Biashara ndogo ndogo.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kujiunga na hiki chama cha wanawake wajane Tanzania?
Kilichonivutia kujiunga kwenye hiki chama, unajua unapokuwa mama mjane, ukisema uendelee kukaa nyumbani, hata akili yako nayo inaboreka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa hupati mawazo kutoka pande zote nne za dunia. Kwa hiyo mnapokuwa mmeungana, wewe usilolijua na mwenzio anakuwa analijua, atakufahamisha wewe. Kwa hiyo pale mtakuwa mnakwenda sambamba. Kwa hiyo mnaweza mkashauriana kufanya kitu chochote ambacho kitawajenga katika maisha yenu na kuendelea kuhudumia wale watoto mliobakiwa nao, mlioachiwa na marehemu.
Sawa sawa. Na yapi matarajio yako tangu ulivyojiunga kwenye hiki chama cha wanawake wajane, wewe kama mwanamke, yapi matarajio yako?
Mimi matarajio yangu kwanza, nimeshafika mbali sana, maanake nimeshafanya ujenzi mpaka wa nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, huku mbele ninakoendea ni kuzuri. Halafu matarajio yangu ni kuendelea kuwavuta kina mama wengine ambao hata leo hii nimewajaribu kuwavuta, kuwakonvinsi, wamekuja hapa na wao pia nimejaribu kuwashawishi. Kuna wengine wana changamoto kama vile tulikuwa tumeigiza kwenye yale maigizo. Kwa hiyo changamoto zile angalau tumejaribu kuwashauri shauri nini wafanye ili wafikie mwafaka.
Nashukuru mama.